Naenda mtoni.
Naenda kuleta maji.
Eh.
Sawa. Ulete maji. Eti anaenda kuleta maji. Kuna jambo hapa. Na mimi nitalifuatilia.
Safi, mbona umechelewa? Hivi mzee Kapalata hajakuona?
Ameniona, nimemwacha nyumbani. Sema mimi naona kama ameshahisi kitu baba.
Unahisi kwamba kuna kitu amekihisi? Basi atakuwa anakufuatilia.
Kunifuatilia? Sidhani, lakini amenikata jicho.
Lakini unajua kwamba mapenzi yetu bado ni mabichi. Umeona? Lakini mi bado naogopa kuhusiana na maneno mzee Kapalata aliyoyatangaza kwa kumwambia mwenyekiti awaite watu kwa kwamba hataki wewe uolewe. Na hivi unadhani ni kitu gani ambacho kinasababisha mzee wako aseme kwamba hataki wewe uolewe? Eh?
Na wasiwasi na hivyo na mimi pia, lakini mimi nakumbuka baba aliwahi kuniambia mimi ni naziri.
Naziri?
Eh, eti mimi ni naziri.
Hizo ni mila hizo. Na ndio kwa maana mpaka leo tunatembea miguu peku bila kuvaa viatu. Eh? Nilisema mimi. Nikimbie.
Ah, usinikimbie.
Wewe. Wewe. Hapa ndo ulisema unakuja kuchukua maji. Ah, toka, toka, toka. Na wewe.
Shikamoo mzee.
Hiyo shikamoo yako chukua uende ukale nyumbani kwenu na baba yako. Shenzi mkubwa wewe. Wewe ndio kukaa na mtoto wangu hapa. Umesahau nilichokisema kule kijijini? Niliitisha kikao nikasemaje?
Hautaki.
Sema na mdomo unavyotikisa tikisa kama kobe. Ona sura.
Hautaki.
Kenge wewe.
Hautaki mwanao aje aolewe kwenye maisha yake.
Sasa wewe unafanya nini? Unafanya nini na mtoto wangu? Sasa naona mmelichokoza. Mmelichokoza la mzee Kapalata. Mtalinawa.
Mzee.
Mtalinawa. Na haya maswala hayataishia hapa. Naenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ndio anawapatia kiburi nyie vijana.
Mzee, naomba unisamehe.
Shenzi. Funga mdomo wako. Funga hiyo choo yako, mbwa. Shenzi mkubwa. Mmea nao.
Mwenyekiti, unaona kama mimi nafika hapa, maana kuko vitu viko vinaendelea, hata mimi mwenyewe nasikia kuchanganyikiwa.
Ndio.
Haki ya Mungu, mpaka kwa wakati niko navua nguo najikuta naanza enda kuesejea matukio wakati siyasikia hata mavi. Huko naona ni mambo ya ajabu yenye iko inapitika mkijiji. Eske unajua?
Ya, najua mambo yenye iko yapitika mumugini. Naijua lakini haiyajulikana mwenye iko afanye hivyo ni nani.
Si unaona kama mimi niko hapa conseiller wako, mshauri wako, nakuwaka hapa juu ya kufanya utafuti. Mimi ni sutwa.
Ndio.
Nilipararaza, nikapararaza, nikapararaza, nikajua ni nani. Nishamjua.
Wishamjua?
Si mzee Kapalata. Ye ndio muhusika. Ye ndio muhusika mzee Kapalata.
Huko ni uhakika kama ni yeye?
Na yeye ndo aliuwaka mke wake, na watu wako wanaongea. Ukisikia mtu anaongea, sina wao unasakiliza. Na mimi nikasakiliza na nikafanya utafiti nikakuta ni yeye.
Eh.
Hey!
Yawezekana juu nilisikia ingine raporo yake moya. Nishasikia ye huyo huyo mzee Kalapata kama huwa
Kapalata. Kapalata.
Eh. Iko anaingilia hadi babibi ya watu kubusingizi.
Unasema kweli?
Ji.
Mundoto
Kubusingiza anaingia na devie kidogo kidogo.
Manake hii mamimba yote iko humu ni ya kwake sasa.
Yawezekana.
Sasa mwenyekiti, si ndio wazee ya kijiji?
Ndio.
Unasikia? Na kama jambo kama hii inatokea mkijiji, hatuwezi ikalia kimya. Unasikia? Hatuwezi ikala kimya, inatakiwa tuangalie tufanye nini sasa. Ilifo tuangalie msimamo.
Sasa mie unataka nitakwambia kitu kimoja. Unaona? Ilifo nisimame mie kama mwenyekiti. Vile gisi batu balikala batu maelfu. Bai kijiji yetu kunichagula kuniona mie napashwa kuongoza hii kijiji. Natasimama sasa sa mwenyekiti.
Na mimi niko mbele yako.
Ndio.
Niko nyuma yako.
Uko nyuma yangu.
Niko nyuma yako, sita kwa bega kwa bega.
Ndio. Juu niko nataona mzee Kapalata iko atavuka mipaka. Hivi aishavuka mpaka. Unaona?
Ni kweli.
Nionyesha mimi sasa ni mwenyekiti mwenye niko na njala mbele ya batu.
Na usipofanya maamuzi, wanakijiji wote watakuchukia, wataona ufanyi kazi.
Ndio. Ilifo nisimame kama mwenyekiti na maamuzi yenye nitachukua juu ya Kapalata, najua vyenye nitamfanya. Najua vyenye nitamfanya. Si mimi ni mwenyekiti.
Utamweza? Utamweza?
Si niko nasema tu juu mimi ni kiongozi.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Abamsemaki.
Achu.
Mwenyekiti. Kwanza afadhali nimekuta Baba Juma naye yuko hapa. Mie ni mtu na kuheshimiaka sana Baba Juma. Mwenyekiti, uko unanisikia vizuri?
Niko nasikia baba.
Baba Juma nakuheshimu sana. Kama naongea hivi mwenyekiti, niko na hasira na kasirani na yala muroho yangu.
Sasa kama Kapalata we naye, kama uko na hasira, juu kuyu ukute batu hata kusalimia.
Sina mimi nashangaa.
Bo, ile mwenyekiti utanisamee, lakini nilitangazaka, najua wewe peka unayua, nilisemaka kwenye kijiji yangu, nikakwambia uite wanakijiji wote wanayua. Kama mtoto yangu Mwavita nilisema asiole wake mu maisha yake. Baba Juma, kataza mtoto yako.
Uko unanifokea?
Nasema kataza mtoto yako.
Unaanza kunifokea? Wewe kula kala chini tunaongea tuna.
Watu banasema mubaya humu mzee Kapalata, mzee Kapalata, lakini mimi nakwaka ni mtu mzuri sana kama mtu ananisikia.
Sikia huku nikwambie Kapalata. Usione juu tu kwa kusikiliza, usitobe hiyo yale te polisi. Utulie.
Mwenyekiti unanitukana?
Na kutukana wewe tukania wewe ni nani? Ulituheshimia.
Mie.
Sasa kama unakuja hapa kwa mwenyekiti tunataka kuleta raporo ya
Mimi unanitukana mwenyekiti?
Njoo hapo.
Je.
Mtanijua.
Wewe Na kutukana tena.
Unanitukana?
Babi ashiletea angola lo.
Unaona?
Lotiki.
Huyu jamaa kuna tatu panda kukichwa.
Kwa chuni.
Na afadhali kumgongo tungemfunga tena kikwembe. Niko nakwambia tumuoneshe.
Si ulisikia kisi mjibia. Uliona ni muogopa.
Wewe kumuogopa. Mimi nitampiga sema tu, nilikuwa nasikia wewe inasema acha katika, acha katika.
Na ulijua.
Nikaona ningesimama ningekatika angenipiga.
Na mie pasi nitasimama niende nishika hapo nimpige au nijipige kwenye hii.
Odi. Juma. Yaani mpaka saizi huyu mtu amelala. Na tumepangana leo asubuhi tunaenda kuangalia ile shamba kule. Yaani mpaka saizi bado umelala. Ni aje? Safi.
Leo.
Eh? Juma. Hey, yaani rafiki yangu, leo ndio nimeamini kama kweli wewe ni mchafu. Juma unalala hivi? Ah, Juma. Acha watu waseme kweli ni mchafu. Hivi Juma unalala hivi Juma kabisa?
Sikiliza.
Nisikilize kitu gani wakati nakuona wewe ni mchafu hapo ndugu yangu?
Hivi lakini unashindwa kutambua kwamba jana usiku tulikwenda kuoga wote.
Sawa, tunaweza tukawa tumeenda kuoga wote. Ukapitia kwenye matope. Ona sasa. Hivi
jamangu, ndio kwa maana najihisi kuchoka. Huu ni uchawi mwanangu. Hapa lazima kuna kitu kilitendeka. Umeona? Na haya mambo mimi sito ya nyamazia, sito ya kalia kimya. Ngoja nimwambie baba. Mwanangu mimi huko ninapokuambia twende, siendi. Naenda nimwambie baba, naenda kwa mwenyekiti nimwambililie mwenyekiti. Maana haya nimechoka.
Acha benya najua niwe makolo pako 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 makolo pako pako na unya unya ye. Bolea bolea yele nge
Kazi.
Juma, karibu. Mwa mlikuwa fyatula?
Hapana.
Mbona uko hivyo?
Mimi nimekuja hapo kwa sababu moja tu mzee. Mnaona hili jambo, naona kama wazee wangu mmelikalia kimya sana, na kipindi wewe ndio mwenyekiti wa kusimamia hili jambo. Umeona? Mimi jana usiku nimeagana na rafiki yangu kabisa. Umeona? Nimeoga niko vizuri tena, tumetoka kuoga. Tukala, nikamwambia mimi naenda kulala. Sawa, naye anaenda kulala. Lakini nimeamka niko hivi unavyoniona, naona miguu yangu na matope hivi kabisa. Mambo gani ambayo tunafanyana kwenye kijiji? Kipindi wewe ndo mzee mwenyekiti kabisa. Na hii ripoti nimetoka kumwambia baba sasa hivi, nikaona nije na wewe nikwambie. Mzee tunajikuta tunaangamia kwenye kijiji chetu na mpo.
Juma,
Tunaangamia vijana, tunakwenda kufa sisi.
Juma, tulia. Tuliza nzu. Umando chona jini baba.
Sio kwamba nakuja jini mahaba, umeona? Haya ni mambo ya kiuchawi ambayo yanatendeka mzee, na wanaoyafumbia macho ni nyinyi hapo viongozi.
Tulia sasa kwanza na mimi niseme. Mbona unasema sana huko na
mzee? Mimi amenikera na tena kitu ambacho kinaniuma zaidi sana kwenye moyo wangu ni kuona nyinyi wazee wa kijiji mnakalia kimya, alafu vijana tunakaa tunaangamia, yani kijiji kinaisha kabisa.
Juma, sikia nikwambie. Nishasikia bibi uko asema. Amwezi angamia. Uliacha unalaga mwenzako. Naenda lala, si pombe likuzidia. Juma unaona ulala unalewa.
Hivi mzee, toka lini ukanisikia kwamba mimi Juma kabisa, Juma huyu wa baba Juma natumia pombe mimi? Toka siku gani mzee? Rafiki yangu hanywi pombe, mimi mwenyewe situmii mambo kama hayo. Umeona? Lakini mimi ninavyojua tu, haya ni mambo ambayo mnawafumbia macho. Na huyu sio mwingine, atakuwa ni mzee Kapalata tu. Ndio kwa maana nyinyi mnamlea mzee, lakini mnashindwa kutambua kwamba kijiji kinakwenda kinaisha mzee. Tunaumia. Tunaumia sana. Msioni tupo hivi vijana watoto, lakini ndio. Ila mnashindwa kuelewa kwamba na sisi ni binadamu tunaumia. Haya mambo ya kiuchawi mmealea sana mzee.
Nani? Juma. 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 Mwana ene tobeni. Ala labu hata no sabyo ebino byale toshile mumpunga. Bo pena nonge eno swala mara beno turu sisi yani nayo kimya. Kapalata omine hapa. Hivi anagusa sasa munywele. Nywele ya katikati ya kichwa. Bino ni solo chewe angaine imsimamizi we jiji.
No so ya ule wa eke mambe mambe. Angachile ngumi to tango pika nacho. Bigi bisi yashichange baadaye. Amazo abatu. Mwana alali bino abwata bino bile mwana ite. Nishikwa na nishika shimo chombe ndato usaidia bwibuka. Mwana chile lila ni bwe alilala mzuri anaoga. Alamuke sasa yeye yote alisha kwa sawa mpunga. Kapalata ujiheshimie baba. Aleke. Obocho, obocho abe impala obe. Angalia kipala kule sasa ni alongela weye. Sani na upupi obe. Obocho obe.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti.
Kuna bahati obe wiyala obe.
Mwenyekiti.
Ye, ye.
Mwenyekiti.
Upime kunigusu uone wewe. Bien tata kufanya sai sai.
Uyue kama hapa ni kwangu.
Ni kwako kitu gani? Nishika upole nwe changani ulangisha ngani ile mlumiano. Mwete nenda ba acha ni bobo ngo na akili. Kapa fyotwe sa ungoni obwele. Mobe matukio twavorizikane muno msenge. Abe akwanza na amwisho. Mwana bene abe kyabo ata oboki wayo ende wayo tumie cheo chobe ndalo chuikyo. Uko atumikisha mtoto ni wako wewe.
Mwenyekiti.
Yengine siku tena nikisikia hivi wewe mwenye unatia macho yenye inatoka bisu vile sebi jongo. Ndio siku nitaniona kama no.
Mwenyekiti, uko unachokoza, unachokoza moto.
Nachokoza moto kitu gani?
Unachokoza moto.
Sha, nachokoza moto we lole bala o. Ole kwa lusuko no chofu. Sasa Sikia nikwambie, nataka kuchukulia hatua.
unamuyua mzee Kapalata.
Nokyombobe nomsenge usaka. Na namaliza. Ufyotole hapo uone kisi nitaacha na no pika mwi no bimpala.
Mwenyekiti, Unanigusa?
mwenye fyoto. Nakugusa.
Mie ndio uko nafanya vile, mie.
Nitakupiga wewe.
Mie.
Wewe ni nani?
Hey.
Lola ma. Sio mwenye ocho. Mwandozo aba tutu muyali na kimyo be eyo be. Ufanye vyenye unaona.
Mie ndio nafanya vile wewe.
Wewe, sifanyi wengine wewe.
Sawa.
Fyoto.
Mwenyekiti. Tutaona kama hii kijiji wewe ndio unaisimamia.
Naisimamia na nitazidi kuisimamia, nitakuonyesha wewe.
Tutaona hii kijiji kama wewe ndio unaisimamia.
Mbafu wewe.
Mie na wewe, mie.
Nitakufukuza hapa wewe, mie nitakufukuza. Sio. Wewe. Sha.
Kama kijiji hii wewe ndio unaiangalia, utaiacha.
Na sitaiacha. Lola biele.
We, utaiacha hii kijiji. Si bulongo yako na kanyaga hii. Nitakuonesha.
Lakini hivi kwa nini kijiji kizima kabisa na mwenyekiti mzee kama yule akiambatana na viongozi wenzake, baba yangu mimi na wengineo, kwa ajili ya kukisafisha kijiji, lakini kwa sababu ya mzee umoja tu Kapalata anasumbua kijiji na kuleta mila zake ambazo hazifai. Watu tunatembea peku, mwanaye hawezi akaolewa. Hivi huyu mzee Kapalata amewashinda nini kijiji? Kwa nini wasitupi sisi vijana tukamuua?